Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya jana tulishuhudia klabu ya Dar es Salaam Africans ikiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam, ambao Azam walijiwekea uhakika wa kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, huku pia msemaji wa klabu hiyo Zaka Zakazi akisema kwamba klabu ya Yanga inavyocheza na Azam, Yanga ndio ambao wanakuwa ni underdog, lakini mwisho wa mchezo ikaeleweka ni nani underdog baada ya kupokea kichapo cha goli 1-0. Sasa tuachane na hayo. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa mabingwa wa nchi, msemaji wa klabu ya Simba, kwa upande wake ni kama vile ametia aibu kwa kile ambacho amekutana nacho baada ya kuipigia debe Azam kwamba itapata ushindi kwenye mchezo huo, lakini mwisho wa siku Azam imepokea kichapo, huku Haji Sunday Manara akijificha ili wasiweze kumpata moja kwa moja baada ya kusifu sana kuhusiana na klabu ya Azam. Lakini pia tupitie kwa yale ambayo alizungumza kabla ya mchezo huo Haji Sunday Manara. Kabla ya mchezo huo wa klabu ya Yanga kuanza dhidi ya Azam, aliposti picha ya Sure Boy huku akiandika, Sure Boy, Sure Boy, Sure Boy, nimekuita mara tatu bro. Unajuaga vile navutiwa na uwezo wako uwanjani na unajua wewe ndio mido yangu bora ya juu, hata nikitaja first 11 zangu 10 za VPL. Jumatano jicho langu litakuwa kwako. Ukipata performance yako kwa 50% tu hawatoki. Nadhani tumeelewana Sure Boy. Haya yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara. Lakini pia baadaye akaposti picha nyingine ya kikosi cha Azam huku akiandika, mimi sipendi unafiki, nawatakia kila laheri Azam FC katika mchezo wake jioni ya leo. Mambo ya kujitia unafiki wakombea sare siyawezi. Acha wadunguliwe kwanza, mengine yatajiseti baadaye. Kwanza mimi ni balozi wa bidhaa zote za Bakhresa. Azam kwani sio ya mzee. Twende kazi Azam, tupeni raha mjini. Ya maana kwamba akiombea Yanga ipoteze mchezo huo. Lakini baadaye tukaona ameposti picha ya Prince Dube huku akiandika alhamdulillah, jamaa ameshakula chakula cha mchana na kwa sasa kapumzika. Lakini pia tukumbuke Prince Dube dakika 25 tu zilitosha na mwishowe mchezo ukamshinda, akatoka uwanjani akiwa ameumia, hivyo hakuna alichokifanya cha maana kwenye mchezo huo. Hivyo Azam mwisho wa siku wanapoteana. Lakini pia Haji Sunday Manara yeye ndiye ambaye alikuwa anaposti mara kwa mara akiombea klabu ya Yanga ipoteze mchezo huo, lakini mwisho imeweza kushinda. Kwako ambaye unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, je, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Haji Sunday Manara amekifanya kwa kuiombea klabu ya Yanga kupoteza mchezo huo, lakini mwisho wameshinda? Hivyo hali mbaya kwa Haji mwenyewe Sunday Manara. Jina langu naitwa Charito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe moja na familia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.